Hivi wewe pigeni mahesabu kutoka kwenye BSS Maraika, Maraika, jamani, nisikizeni vizuri, kutoka kwenye Maraika, lakini kaja kuimba Malaika nakupenda mala. Yani kwa sababu gani? Nani Harmonize ni mwimbaji mzuri na ni msanii mzuri, mbona kule walimkataa? Lakini na kukataliwa kote, mbona Diamond akulichukua hilo? Hivyo unaweza kumchukua mtu ambaye kafeli kwenye shindano, inabidi uchukue yule aliyeshinda kwenye shindano, lakini kachukua yule aliyefeli kwenye shindano, na ndio mtu wa kwanza. Diamond lazima azungumze, sababu ndio mtu wa kwanza kusaini WCB ni Harmonize, ndio msanii wa kwanza kusainishwa WCB ni yeye. Sasa unachokataa nini? Ni kushukuru kwamba bila Diamond nisingekuwepo mimi, hata kama kuna leo na kesho, lakini Diamond atabakia kuwa baba. Diamond atakuwa yani ndio mlezi wangu. Kwa sababu gani? Hakuna mambo mengi mengi, ajifunze kupitia Rayvanny. Rayvanny anapiga mashow makubwa sasa hivi anapiga matua kibao, lakini heshima ya Diamond iko pale pale, mpaka utani wanataniana. Haya, akazungumza kitu kwamba Konde Gang sijui imeyumba, sijui ni kwa sababu ya sijui kaonekana kama ni Diamond huyo huyo. Sasa kuhusu Ibra yani hakuna mtu yoyote utakayemwambia sasa hivi kwamba Diamond hakunisaidia, hiyo sahau. Mpaka mtoto mdogo anajua kabisa huyo mwamba bila Diamond asingetoboa.
Lakini ngoja, kilichomsaidia Harmonize kufika hapo ni kipaji chake ama ni mkono wa mtu ulimshika kwamba bwana mdogo njoo hapa?
Ni pesa,
Ni pesa ilimsaidia Harmonize.
sio kipaji. Ndio maana Diamond alifafanua, alisema hivi, ngoma ya video ya kwanza ya Harmonize amefanya South Africa, na akatoa mpaka budget iliyotumika. Wewe niambie tu ni msanii gani anaweza kuinvest kwako zaidi ya milioni 100? Wewe nitajie tu nani? Msanii gani? Usije kufananisha kupambaniwa na kupambana. Sisi ndio tunaweza kuzungumza. Na sisi unatuona hapa. Tumetoka Mwanza, tumedandia train, tumekuja zetu huku tunapambana, tuna haso, watu wanapambana, wanalala sijui kwenye vibaraza, wanalala wapi, wanajua wao, lakini mpaka watu wanakuja kutoboa. Sasa usijilinganishe historia ya wale watu na wewe. Tazama PTVTanzania ndio habari ya mjini, wewe usiyumbe ukayumba.
Bwana, kumekuwa kuna maswali mengi sana baada ya situation ya Majizo kuzungumza kwamba mashabiki wawasamee wasanii, kama kuna makosa basi mashabiki wawaadhibu wasanii kwa makosa mengine, ila mashabiki waendelee kusapoti kazi za wasanii. Umeelewa hapo? Lakini pia Majizo akazungumza kwamba mfano kama Diamond Platnumz, Diamond Platnumz ni msanii wetu ambaye ameboresha muziki wa Bongo Flava kwa kufanya collab, kuwaleta wasanii wakubwa Tanzania wakina Koffi Olomide na baadhi ya mastaa wengine wakaja Bongo. Lakini pia akazungumza kwamba Diamond amesaidia watu wengi sana, wakina Marioo Notek tu, wakina Lava Lava, Rayvanny. Majizo akamtaja mpaka Harmonize kwamba mfano Harmonize amesaidiwa na Diamond Platnumz.
Niliona hata mimi niliona, lakini tuseme kitu kimoja. Hawezi kutoa jina la Diamond kwenye maisha yake, hawezi.
Hawezi.
Na alivyoongelea kuhusu sijui mtu akimmention saizi sijui taratibu zitafuata za kisheria. Sasa mimi sidhani kama huu ni wakati wa kuanza kutisha watu. Wewe fanya kazi yako ya mziki, historia yako watu wanaijua vizuri. Yaani hilo huwezi kulifumba wala huwezi kulitoa, haliwezi kutoka kwa sababu aliyekusaidia ni mtu sahihi na amekusaidia kwa wema, hakukusaidia kwa ubaya.
Issue kwamba yeye anaonekana yani kachoka kila siku tu, Harmonize amesaidiwa na Diamond amesaidiwa. Yeye mwenyewe Harmonize asema kwamba anajua aliyemshika mkono kwa mara ya kwanza ni nani, na Harmonize ashaye kuzungumza pale Dar Live kwamba Harmonize Diamond alinitolea hapa.
Sasa wewe unataka kukataa mtu ambaye aliyekusaidia? Ni ngumu sana, huwezi kukataa. Mbona mimi interview nyingi nafanya, sitaki kumzungumzia Harmonize, lakini naojua kuhusu Harmonize. Kwa sababu ya nini? Historia yenyewe inajieleza kwamba H Baba alikuwa Konde Gang. Sasa unakwepa nini? Kwa yeye anatakiwa atulie, afanye kazi nzuri. Swala la Diamond liko pale pale. Kwani wewe sasa nikuulize, tokea katoka WCB, lini umesikia Diamond anamzungumzia?
Kwa Diamond amezungumziaje?
Tokea katoka WCB, lini umemsikia Diamond anamzungumzia?
Diamond alizungumza kwamba mimi ndiye niliyemtoa Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Diamond alizungumza kwamba yeye ndo alimtoa nani? Harmonize. Diamond alizungumza mwenyewe.
Sasa wewe unabishana hiyo kauli? Unabishana nayo?
Yaani kwamba Diamond anaona kama yani bila kumtaja Harmonize Diamond atoboi.
Sio anaona, sio anaona. Anayeongoza kumwongelea mwenzeni na Diamond kaongea kwenye show. Mbona Harmonize anamwongea sana Diamond kila siku? Kila ameshuka airport kazungumza kwenye show, anazungumza kwenye interview.
Sasa ilikuwa ya moyoni, Harmonize alitapika ya moyoni.
Sasa huwezi kutapika kwa mtu ambaye aliyekusaidia. Kwani nikuulize kitu, tuongee kiuhalisia. Kwani Harmonize na Rayvanny nani katoa pesa nyingi? Nani anatakiwa kulalamika? Rayvanny katoa B na point, yani 1B na point kama 3 4. Umeona? Sasa yeye katoa milioni 600. Ulitoa, lakini aliyekuwa analalamika kuhusu zile pesa ni nyingi nani? Silikuwaga ni mimi au umesahau? Mimi ndo mtu wa kwanza ndo kuambia watu jamani, sio poa. Lakini baadaye nikaja kukaa chini nikafikiria, nikaona ni sahihi
Kwani brand ya Harmonize imejengwa na nani?
na Diamond Platnumz.
Harmonize ashakuthibitisha hilo.
Sasa nani nikajenga brand yake?
Aliyejenga Konde Gang ni nani?
Sasa hapo sikaishatoka. Hapo kaishatoka. Ushatoka sehemu hii tunazungumzia ni part 2. Part 1 ya kwako ni Diamond Platnumz Simba, na haiwezi kutoka sababu ndo kakuonyesha hivi. Wewe pigeni mahesabu kutoka kwenye BSS Maraika, Maraika, jamani, nisikizeni vizuri, kutoka kwenye Maraika, lakini kaja kuimba Malaika nakupenda mala. Yani kwa sababu gani? Nani Harmonize ni mwimbaji mzuri na ni msanii mzuri, mbona kule walimkataa? Lakini na kukataliwa kote, mbona Diamond akulichukua hilo? Hivyo unaweza kumchukua mtu ambaye kafeli kwenye shindano, inabidi uchukue yule aliyeshinda kwenye shindano, lakini kachukua yule aliyefeli kwenye shindano, na ndio mtu wa kwanza. Diamond lazima azungumze, sababu ndio mtu wa kwanza kusaini WCB ni Harmonize, ndio msanii wa kwanza kusainishwa WCB ni yeye. Sasa unachokataa nini? Ni kushukuru kwamba bila Diamond nisingekuwepo mimi, hata kama kuna leo na kesho, lakini Diamond atabakia kuwa baba. Diamond atakuwa yani ndio mlezi wangu. Kwa sababu gani? Hakuna mambo mengi mengi, ajifunze kupitia Rayvanny. Rayvanny anapiga mashow makubwa sasa hivi, anapiga matua kibao, lakini heshima ya Diamond iko pale pale, mpaka utani wanataniana. Haya, akazungumza kitu kwamba Konde Gang sijui imeyumba, sijui ni kwa sababu ya sijui kaonekana kama ni Diamond huyo huyo. Sasa kuhusu Ibra
Kwamba kuna ushawishi bwana vijana wale.
sijui Ibra sijui na Anjella, lakini tunarudi pale pale sasa. Nikuulize kitu kimoja kizuri sana. Ibra na Anjella wametoka, wamesign WCB.
Hapana.
Aya, Kill na Chidi walitoka Kings Music. Aliyetoa Kings Music ni nani? Yeye akasainisha Konde Gang. Mbona Alikiba hakulalamika? Tuwe tunaangalia tunachozungumza. Mbona Alikiba hakulalamika?
Wale vijana kutoka kule kwenda Konde Gang.
Mbona Alikiba hakulalamika? Kwa nini wewe Ibra kutoka, Anjella kutoka? Diamond alichokisema bana, Zuchu, hebu msaidie Anjella. Akamsupport gari na vitu vingine, kama wanawake wanajua wenyewe walifanya nini. Ushaelewa? Sasa swala la kusema eti haitakiwa sijui amfanyie sijui hivi na hivi, wewe ndio unatakiwa ufanye, kwa sababu ana albamu kwako, ana albamu WCB, ana albamu ya kwako Gang Gang, ana albamu nzima. Zile pesa zingeenda zingemsaidia sasa na mtoto wa watu na angejitibu vizuri, na wewe ndio ulitoaga ahadi ya kumtibu Anjella. Usianze sasa kusingizia tena watu sasa hivi, oh fulani itakiwa afanye vya pana. Harmonize, wewe ni mwanamuziki mzuri, unafanya muziki wako vizuri. Na sidhani kama imefikia hatua ya wewe kuanza kulalamika. Hatua yako wewe ni kufanya kazi.
Sasa
Fanya kazi tu vizuri. Hii issue ni lazima tuiweke vizuri. Unaposema Ibra labda chanzo ni sijui mpaka sijui mwanasheria sijui anahusika huku, hapana. Ndio tunarudi pale Killy na Chidi hawakwenda Basata, walitokea wapi? Kings Music aliwatoa kule ni nani?
Yaani hakuna mtu yoyote utakayemwambia sasa hivi kwamba Diamond hakunisaidia. Hiyo sahau. Mpaka mtoto mdogo anajua kabisa huyo mwamba bila Diamond asingetoboa.
Lakini ngoja, kilichomsaidia Harmonize kufika hapo ni kipaji chake ama ni mkono wa mtu ulimshika kwamba bwana mdogo njoo hapa?
Ni pesa,
Ni pesa ilimsaidia Harmonize.
sio kipaji. Ndio maana Diamond alifafanua, alisema hivi, ngoma ya video ya kwanza ya Harmonize amefanya South Africa. Na akatoa mpaka budget iliyotumika. Wewe niambie tu ni msanii gani anaweza kuinvest kwako zaidi ya milioni 100? Wewe nitajie tu nani? Msanii gani akaweka mpunga kwako fedha?
Akaweka mpunga.
Diamond kajitoa, kawekeza kwako, umetoboa. Ndio maana show ya kwanza ya ambao yeye alitakiwa kwenda kufanya, Diamond alizungumza, mimi naweza nikawapa msanii wangu bure, lakini msanii anatakiwa madansa walipwe, ushaelewa, naye apate hata posho posho fulani hivi fresh, lakini sio malipo kama malipo. Watu wakakataa, ndio bifu. Ndio Diamond akasema sasa kama ni bifu basi acha liwe bifu, sababu siwezi kufanya mimi kila kitu afanyeje tu mchukue tu msanii bure. Sasa pale anampigania nani? Anakupigania wewe. Leo umekuja kuwa mwanamuziki mzuri, unaimba vizuri, unajitegemea na familia yako inakutegemea na kuna watu wengi wanakutegemea. Sasa leo hii unatakiwa ufanye kazi, sio kulalamika. Fanya kazi, usilalamike.
Yaani anachozungumzia Harmonize ama anacholalamika Harmonize ni jina lake kuendelea kutajwa kwamba ulisaidiwa na Diamond Platnumz. Yaani Harmonize amechoka hiyo issue inavyoonekana.
Sasa nikuulize kitu.
Inavyoonekana Harmonize amechoka kutajwa.
Subiri nikuulize kitu. Sasa aliyemtaja, hata mimi mwenyewe Majizo ni bosi wangu pia. Ushaelewa? Majizo ni bosi wa wasanii kwa sababu anatusupport kwa vitu vingi. Sasa kama kasema, wewe unachukia nini? Yaani kama kakumention tu kusema kwamba aliye amebeba vijana wengi, alimtoa Rayvanny, nani, Harmonize, wewe unachukia nini? Kwani ni uongo? Diamond kabeba ngapi? Ana Zuchu, ana Lava Lava, ana Harmonize, ana Rayvanny, ana Mbosso. Sinajulikana kabisa. Ana D-Voice, sinajulikana kabisa. Sasa kipi unachotaka kukwepa? Kama ungetaka kukwepa, wewe ungetoka Chito Hall ukaja zako hapo moja kwa moja studio, ukalipua goma, ukatoka kama sisi hapa. Ukatoboa moja kwa moja fresh, yani upambane mwenyewe. Wewe umepambaniwa, haujapambana. Ndio shida iko hapo. Usije kufananisha kupambaniwa na kupambana. Sisi ndio tunaweza kuzungumza. Na sisi unatuona hapa. Tumetoka Mwanza, tumedandia train, tumekuja zetu huku tunapambana, tuna haso, watu wanapambana, wanalala sijui kwenye vibaraza, wanalala wapi, wanajua wao, lakini mpaka watu wanakuja kutoboa. Sasa usijilinganishe historia ya wale watu na wewe. Afu nilisikia sehemu moja anaambia hizi tattoo ni sababu ya mashabiki. Yaani tattoo zake, yani mnavyoona mwili ni kwa sababu ya mashabiki, yani ni kwa sababu ya muziki. Sio sherehe, yani muziki umesababisha unaona hizi. Mimi mbona naimba muziki sina tattoo. Haya, na kuna sehemu tena naye akawa anaongea kitu nikamwangalia, unajua sasa nilisikitika sana kuona anachozungumza anakuwa kama ana panic. Yani anazidi kupanic, yani anazungumza anazidi kupanic. Ushaelewa? Yani unajua.
Usisahau kufuatilia PTVTanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTVTanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.